Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma Ramadhani Kingai amesema mwalimu huyo aliingiwa na tamaa ya ngono na ukatili wa kijinsia na kwamba mwalimu huyo alikuwa akitumia madaraka yake kumlazimisha mwanafunzi huyo kila baada ya masomo ya jioni.
Tunamshikilia baada ya kuwa amembaka mwanafunzi wa darasa la sita wa shule anayofundisha na hatimaye kumsababishia ujauzito. Mwalimu huyu alikuwa kila baada ya masomo anamkamata mwanafunzi huyo na kumpeleka nyuma ya vichaka ambao viko karibu na shule hiyo kufanya naye mapenzi, lakini hatimaye tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka huu, baada ya wazazi wa mtoto huyu kuona hali ya mtoto ni tofauti na walivyomzoea, walienda kumpima na hatimaye wakambaini kwamba ikagundulika kwamba alikuwa na mimba ya mwezi mmoja na nusu. Na baada ya mahojiano, binti huyu alimtaja mwalimu Asafu Rafaeli Lutebuka, umri wa miaka 30, Mkristo na mkazi wa Basanza, ambaye kwa mujibu wa ufuatiliaji ndiye aliyekuwa akifanya vitendo hivyo.
Wakati huo huo, watu watatu wakazi wa eneo la Mrusi kata ya Heruchini wilayani Kasulu wamekamatwa na polisi kwa tuhuma za kumbaka mwanafunzi wa chuo cha uguzi Tanga kwa kutumia nguvu kutokana na tamaa ya ngono, huku mwingine ambaye hajafahamika jina lake akiendelea kutafutwa baada ya kufanikiwa kutoroka.
Watuhumiwa hawa walimbaka mwanafunzi wa chuo cha uganga Tanga ambaye nahifadhi jina lake. Walimkamata victim huyo na hatimaye kumuingiza kwenye nyumba ambayo walimfanyia ubakaji, lakini huku akiwa amefungua redio kwa sauti kubwa. Watuhumiwa waliofanya tukio hilo na ambao tayari tunao ni Julius Yoronimo, lakini mwingine anaitwa Hemedi Mrisho, na kama nilivyotaja huyu mwingine anaitwa Bakari Hassan.
Aidha, katika tukio jingine, watu wawili wamekamatwa kwa kukutwa na madawa ya kulevya aina ya bangi, kitendo ambacho ni kinyume cha sheria.
Polisi walifika nyumbani kwa mtuhumiwa na hatimaye kumkamata, lakini kwenye upekuzi nyumbani kwake walikuta bangi hiyo ambayo ilikuwa kwenye viroba, lakini inayokadiriwa kuwa tani moja, yani kilo zaidi ya 1000. Mtuhumiwa amekamatwa na hatua za kiuchunguzi zinakamilishwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapelekwa kwenye mahakama.
Kadislausi Ezekieli, EATV, Kigoma.